Mpaka ifike kule Nadabal. Hii barabara imejengwa haijajengwa? Walisema ya kwamba hatuwezi kuajiri walimu. Kufika Januari tutakuwa tumeajiri walimu 100,000. Walisema ya kwamba mambo ya SHA haiwezekani. Leo 28.8 million Kenyans are registered in SHA. Walisema ya kwamba hatuwezi kufanya maneno ya barabara. Leo Mau Summit kutoka kule Mau Summit inakuja mpaka Nakuru, hiyo tumeanzisha na watu wa Lodwar hawatakwama tena wakienda Nairobi. Mimi tunaelewana? Na nimesema in the new plan tunajenga 28,000 kilometers of new tarmac. Tunaweka dualing 2,500 kilometers of new dual roads. Tunajenga another 10,000 megawatts of energy. And I am telling you, we are going to do it without expanding taxes or without borrowing, because we have a way that we are going to do it. Nyie mnanielewa? Hiyo kazi inahitaji akili. Inahitaji akili bwana. Inahitaji akili. Ama namna gani? Ndio mliona juzi niliuliza jamaa mwingine. Niwapatie story. Juzi niliuliza jamaa mwingine, sasa wewe umekuwa uongozi 50 years. Wewe barabara ya kwenda kwako ni ya vumbi. Umekuwa uongozi 50 years. Kama una akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako, utakujaje kupanga uwe na akili ya kupanga barabara za kwenda kwa Wakenya hii ingine? Si ndio? Ati amejitetea. Mnajua vile amejitetea? Amesema hapana, sio 50 years, ni 40. Sasa mimi nataka nimuulize huyo jamaa. Okay, wacha niseme nilikosea kusema 50. Pengine ni 40. Hiyo umesema. Si ndio? Sasa nikuulize tena. In 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka 100 ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? Na kama unahitaji miaka 100 na hii ya Wakenya, si utahitaji miaka 1000 ndio uweze kupanga ya kwenda kwa Wakenya wengine? Huyo mtu wako na akili kweli? Ati alijaribu kujitetea tena akasema ati oh, kuna barabara ingine alienda kuanzisha sijui Kibwezi kwenda sijui Kitui kwenda wapi. Si mnasikia? Wacha mimi nimwambie huyo jamaa, wacha nimpashe. Hiyo barabara ya kutoka Kibwezi, and you people, you have facts, you can Google. Kwa sababu wajinga wameisha Kenya bwana. And the internet never forgets. Mimi nataka mgoogle. Tarehe 6 Disemba 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga my friend, waambie hiyo story. Nyinyi mnanielewa my friends? Si ndio? Ati hawa majamaa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Hawa watu wako chini sana bwana, wako chini. Hawajapanga chochote. They have no plan, they have no agenda, they have no vision, they have no, hawana sera. Hawa ndio watu ati we will hand over our country to such guys. Mtu mwenye hana agenda, mtu mwenye hana plan, mtu mwenye hana sera, mtu mwenye hana mpango, ati tumpatie nchi yetu, si atatuweka kwa mtaro? Hiyo watu waende watatupe nchi ya wajinga, hakuna Kenya bure kabisa. Tumekubaliana ama hatujakubaliana? Na mimi sitaki kuongea siasa kwa sababu bado mimi niko kazini. Siku tutafungua siasa, hawa watu nitawapeleka mbio. Bas. Asanteni sana. Wacha mimi ni twende kwa Tobong'u Lore. Mimi nawapenda sana jameni. Ati niwapange? Sasa nyinyi ni nani wa kupanga mwingine? Si nyinyi ndio mngenipanga? Ati niwapange? Sasa nitawapangaje? Na nani?
Nyinyi naona mtanisumbua. Mko na mpango? Mko na plan? Sasa wewe nani huyu nitapanga na Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda.